Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, kama ilivyo kawaida yetu kukumbushana kupitia shairi za lugha ya Kiarabu, na katika shairi tulizozikusudia leo tukumbushane nazo ni shairi ambazo kwamba zimeandikwa na mmoja katika wanazuoni wakubwa, na ni shairi nyingi, lakini tumechagua katika hizo baadhi ili tuweze kukumbushana na tuweze kufaidika nazo. Abiati hizi zilitungwa kwa madhumuni ya kumhimiza Muislamu aitafute ilmu popote pale bila ya kuchoka, kwa sababu ilmu fadhila zake ni kubwa, malipo yake ni makubwa, na mtu atakwenda kupandishwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shairi zinasema: ya tarikan lilmadaris laisa hadha hasan majalisul ilmi ma tutrak wa fiha alminan. Ya tarikan lilmadaris, ewe mwenye kuacha madrasa, ewe mwenye kuacha vikao vya elimu, ewe mwenye kuacha kusoma umjue Mola wako. Laisa hadha hasan, jambo hili si zuri, kwamba wewe ni Muislamu ambaye humjui Mola, kwamba wewe ni Muislamu ambaye husomi dini yako, Muislamu unayekimbia madarasa, unayekimbia mihadhara misikitini na madarasa misikitini, jambo hili si zuri. Anasema majalisul ilmi ma tutrak wa fiha alminan, vikao vya ilmu haviachwi, na ndani mwa vikao hivyo kuna zema, ndani ya vikao hivyo kuna kheri nyingi zapatikana, ndiyo maana vikao hivi vikawa haviachwi. Katika kuendelea kutuhimiza kuhusu vikao hivi, akaandika maneno akasema: hudhuru majlisi ilmin khairu min alfi an tazurahum wa tushayyi'ahum wa an tarka'an. Hudhuru majlisi ilmin, kuhudhuria majlis moja ya ilmu, ukapita mahali pana darsa ukaketi, ukaenda madrasa kusoma, ukapita mahali pana muhadhara ukaketi kusikiza, ama umepita madrasa mahali wasomeshwa na wewe ukaketi ukasikiza. Kuhudhuria hiyo moja, kuhudhuria hiyo majlis moja ya ilmu, khairu min alfi an tazurahum, ni bora jambo hilo kuliko kwenda kuzuru wagonjwa 1000. Pima hapa, ni bora uhudhurie kikao cha ilmu kimoja, thawabu zake namna zilivyo nyingi zashinda thawabu za mtu aliyetembelea wagonjwa 1000. Watushayiahum, na zashinda thawabu za mtu aliyesindikiza jeneza 1000. Wa antarkaan, na inashinda thawabu za mtu aliyeswali sunna rakaa 1000. Hebu pima hapa mashaka na dhiki aliyopata mtu aliyekwenda tembelea wagonjwa 1000, na dhiki alizopata mtu aliyesindikiza jeneza 1000, na dhiki alizopata mtu aliyeswali rakaa 1000. Wewe kwa kuketi kikao kimoja cha ilmu umemshinda aliyeyafanya hayo yote. Ndio maana akatuambia vikao vya ilmu haviachwi, na haya yote ni kwa sababu ya ahadithi zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kam ahaditha marwiya lijaddi al-Hasan shi fi al-Bukhari wa fi Muslim wa shi fi Sunan. Hadithi ngapi zimepokewa zinaoelezea hayo, ziliyoko katika Bukhari, ziliyoko katika Muslim na ziliyoko katika sunan zingine, zote zahimiza kwamba ni kweli kuhudhuria kikao kimoja cha ilmu kina fadhila kuliko kuenda kutembelea wagonjwa 1000 na kuzuru kushindikiza jeneza 1000 pamoja na kuswali rakaa 1000. Ubeti wa mwisho tutakaokoma nao ni pale aliposema Fazahi mahla alfadail birrukab waqraban wala tudayi fakam dayata kam min zaman. Anasema kwa haya niliyokwambia, zahi mahla alfadail, songana na wenye elimu, keti kwenye vikao vyao, keti pamoja na wao, sikiliza maneno yao. Fazahi mahla alfadail birrukab waqraban, kwa maondo, piga goti, kurubia kwa wao. Kisha akasema wala tudayi, usikubali tena kupoteza kabisa, usikubali wakati upotee tena. Fakam dayata kam min zaman, kwa sababu umepoteza mida mingapi, umepoteza time ngapi, umepoteza zama ngapi. Basi kuanzia sasa usikubali tena kupoteza chochote, muda wako wote utumie katika kutafuta ilmu. Ndugu zangu Waislamu, abiati hizi ni chache katika nyingi ambazo tumependa tuzitumie leo ili kukumbushana kwamba hakuna jambo bora ambalo wafaa utumie wakati wako ndani yake kama kuhudhuria vikao vya ilmu, kusikiliza ilmu, kusoma. Hilo jambo thawabu zake ni nyingi sana, na twamuomba Mwenyezi Mungu ajalie nyakati zetu tuzitumie katika kutafuta ilmu na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.